Wakapatwa na huzuni, wakapatwa na woga. Lakini alikuwepo Hamza ami ya Mtume, na alikuwa ni mwamba katika miamba wakati ule, alikuwa ni Hamza na Omar. Watu hawa wawili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kusilimu kwao alitamani sana, Mwenyezi Mungu ninakuomba uupe nguvu Uislamu kupitia Hamza na nani na Omar. Kwa hiyo akatangulia kusilimu Hamza, baadaye ndio Omar anakuja na panga lake. Hamza anawaambia Mtume, kaa huko na nyinyi masahaba wote kaeni nyuma, niachieni mimi, kwa namna atakavyokuja ndio nitakapita naye hivyo hivyo. Na yeye alikuwa ni miraba minne. Akatoka pale Hamza, fungua mlango, nini? Na shida na Mtume Muhammad. Una shida ipi? Nataka nionane naye. Akaingia ndani. Kufika pale jamaa kila aina anapiga magoti, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kila aini. Sasa nimezungumza hili la Omar ibn Khattab kwa lengo la kuonyesha kwamba kila aliyekusudia ubaya kwa Mtume siku hiyo ndio ilikuwa mwisho wake wa ukafiri na anaingia katika nini? Katika Uislamu, kama huyu aliyozungumzwa kwenye khutba ya leo. Muujiza huu Uislamu muuelewe. Madrasa nyingi maustadhi wengi tokea enzi na enzi walitunga kasida mbalimbali zinazosimulia kitendo cha mwezi kushuka kutoka mbinguni na kupasuka vipande viwili vikishahidilia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wapo Waislamu wengine wanasema hizo ni hadithi za alinacha tu hizo, wanakata. Wapo alafu wapo mstari wa mbele kusema kwamba sisi ni Ansar, tunainusuru nini? Dini. Hata hili linakuwa kwa migogoro, hawaamini. Wakati sahaba huyu akisoma kwenye vitabu habari hizi zimo. Sahaba huyu baada ya kuwa kafiri akaja kuwa sahaba, alikuwa amekuja maalum akijifanya yeye mfasaha sana, mwenye hoja za nguvu, anakuja kumdhalilisha Mtume. Matokeo yake hoja zake mbili alizozitajia na ni ngumu kweli kweli. Hebu fikiria bwana, tunakwambia ili tukuamini wewe tunahitaji jua lipotee, halafu liingie giza, na giza litakapoingia mwezi uchomoze, na ukishatoka mwezi uteremke mpaka ardhini. Ukishafika ardhini, wakati unateremka ujikate vipande vingapi? Viwili. Halafu vije vinatoa ushuhuda kwamba wewe kweli ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na hilo halikuwa kubwa kwa Mwenyezi Mungu, likawa dogo. Vyote vimeumbwa na Mungu, na mtume ni wa Mungu, na dini ni ya Mungu, na aliyoahidi kunusuru dini yake ni Mwenyezi Mungu, hakuna mtu mwingine yoyote. Jua limeumbwa na Mungu, mwezi umeumbwa na Mungu, usiku umeumbwa na Mungu, kila kitu kimeumbwa na Mungu. Sasa wewe kama watoto ni wako, unaweza kushindwa kumtuma mtoto wako wewe nenda sokoni, wewe nenda dukani, akati inashindikana hiyo? Inashindikana.
Haishindikani.
Sasa kuna watu wengine wanaona huu ni muujiza ambao hauwezekani, ni mambo ya uongo. Sisi tunasema ni mambo ya kweli yaliyotuka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi uliteremka ukawa unashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yule bwana lile la siri alilotaka lifahamike ili amwamini Mtume kuhusiana na familia yake, akaambiwa mtoto wako alikuwa kipofu, mtoto wako alikuwa hana mikono wala hana miguu, lakini kwa ajili ya imani yako Mwenyezi Mungu amerejesha hivyo, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Hasa na sisi tuliopo sasa tumekuwa ni wajanja wajanja sana katika Uislamu. Yale mambo ya msingi ya muhimu ya kuambiana kuhusu Uislamu ndiyo watu wengi huwa hawapendi kusogea kwenye maeneo hayo. Kama hutaki kusogea kwenye maeneo yanayomzungumza Mtume na habari ya dini, Uislamu wako utaujulia wapi wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, kwa mshangao mkubwa, maswahaba walishangaa kuona Mtume anawaambia, natamani laiti kama Mwenyezi Mungu angenikutanisha na ndugu zangu. Anasema maneno hayo wakati huo yuko Abubakar yuko hapa, Omar yuko hapa, Ali ibn Abi Talib yupo, Uthman ibn Affan na watu wengine wengi katika masahaba ambao ni Makuraishi wenzake na wanaungana katika nasabu. Anasema anatamani Mungu angemkutanisha na ndugu zake. Masahaba lile neno liliwakera, ya Rasulullah, unaweza ukawa na ndugu wengine kuliko sisi? Akasema ndiyo, bal antum ashabi, nyinyi ni sahaba zangu tu, lakini ndugu zangu watakuja akhir zamani watakaoniamini mimi bila kufanya nini? Bila kuniona kwa macho. Sisi tuna daraja kubwa. Sasa ndugu na rafiki, ni nani mwenye uzito? Na ndugu na rafiki ni nani mwenye uzito?
Ndugu.
Kama ndugu ndio mwenye uzito, tunakubali kama tukiwa na msimamo wa sawasawa tunaweza kuwa na uzito zaidi kuliko Abubakar. Naam.
Naam.
Hilo ni gumu. Inshallah naomba tuishie hapa, ila ninapenda kuwafahamisha kwamba mfahamu tukio hili lilituka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwezi kweli uliporomoka ukakatika vipande viwili, na vyote vikawa vinasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amefaulu yule ambaye atakayekuamini na kufuata, na ataangamia na kupata hasara yule ambaye atakayekukana na kupuuza. Na ndivyo ilivyo, wenye kumwamini Mtume na kumfuata wanafaulu, watafaulu. Kwa hiyo inshallah
Kumbusha na ukongoji Jumapili.
naomba niishie hapa. Mwisho kuna mambo mawili. La kwanza ni kuwafahamisha kwamba Mungu akijalia siku ya Jumapili tunaingia mzunguko wetu wa saba katika harakati zetu za kuendeleza misikiti ya mtaa wetu wa Mufti Issa Shaaban Simba rahimahullah. Tunawaomba Waislamu katika kheri hii tushiriki, kwa sababu unawekeza katika akaunti yako siku ya Kiyama kwa kuweka vitu ambavyo ni sadaqatun jaria, athari yake haipotei. Wewe utakufa, lakini msikiti uliochangia utaendelea kuwepo, watu wataendelea kuabudu, utapata thawabu kwa kila anaingia kuabudu, utapata thawabu kwa kila jambo ambalo la kheri litakofanyika katika msikiti huo. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya Masjidur Rahman. Ninakuombeni Waislamu mje muone kinachofanyika ni kipi. Hili ni la dini, kushuhudia jambo la kheri ni kheri. Nasema kwamba sio lazima kwamba anayehudhuria pale awe ni yule anayechangia. Kuchangia ni fursa na kuwezeshwa, na kushiriki vile vile ni fursa nzuri na kuwezeshwa. Kwa hiyo ninakuombeni mfike muhudhurie, na wale ambao wanakataa kuhudhuria vikao vya kheri kama hivi, wakaona ni vyema kwenda kuhudhuria mechi za Simba na Yanga, wakaona ni bora kwenda kuhudhuria mikutano ya siasa, wakaona ni vyema kuhudhuria mikutano ya makabila, basi endeleeni na mpango huo, lakini hamutendei haki Uislamu. Wakristo huwa hawajifungi kwenye mambo yao. Linapotokea la Ukristo wanatoka watu kutoka katika kila pande wanashiriki, lakini Waislamu, sijui niseme lugha ipi, sije akasema nimewatukana bure. Hatufurahishi wala tupendezeshi kwa mpango huu na kwa zama tulizo nazo. Tusipoonyesha ari sisi wenyewe ya dini ya kuonyesha kwamba tunatambua na kuthamini, hakuna atakayekuja kutupeleka mbele, hakuna. Sasa wewe jitathmini na Uislamu wako. Kwa kuvaa kanzu tu kama nilivyovaa mimi ndio Uislamu? Kwa kuitwa tu Muhammad, kwa kuitwa Uthmani, kwa kuitwa Omar, kwa kuitwa Abubakar ndio Uislamu wako? Usijidanganye maana mimi jina langu halipo kwenye Waarabu wala watu gani, Balilusa ni la Kiarabu hili. Mlimsikia sababu gani anaitwa hivyo? Lakini sio Muislamu. Ni Muislamu. Kwa hiyo Uislamu sio kwa maana ya jina wala kuvaa kanzu na kofia. Hadithi moja Mtume alipokelewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur
Ila kulubikum.
ila qulubikum wa a'malikum.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mtume, Mwenyezi Mungu haangalii, la yandhuru ila suwarikum, haangalii sura zenu. Katika mizunguko yetu ya maisha duniani, usitarajie kwamba Mwenyezi Mungu anakuangalia sura yako wewe, haina mvuto kwake. Sura yako wewe na yangu tutabishana si wenyewe na kutishiana, mimi na wewe, mimi mzuri wewe mbaya, waangalie unakuwa kubwa wewe una shavu, ni sisi. Lakini Mungu yeye ndiye aliyekuumba akasema fi ai surati mashaa rakabak, alivyotaka yeye uwe ndipo Mwenyezi Mungu amekuandaa uwe hivyo. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wote tumeumbwa vizuri sana, lakini kila sura iliyoko humu ndani ni sura ambayo Mungu mwenyewe alipenda kwamba akikupa sura hiyo ndio utakaa vizuri.